Wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaahidi kwamba nitaanza kutoa shuhuda jinsi ambavyo maisha yangu ya ndoa yamekuwa mpaka sasa hivi, ili wale wanaonifuatilia waelewe kwa nini tunasema tuombe. Tuombe Mungu kupata wenza, kwa sababu kitu watu wengi huwa hatujiandai nacho ni kwa habari ya maisha ya ndoa. Wengi ukisikia tunaomba kuhusu mume au mke, picha inayokuja haraka haraka unawaza kuhusu siku ile ya harusi, jinsi ambapo utavaa, itakuwaje, sherehe itakuwa kubwa kiasi gani. Maana huwa naona kwenye komenti za hawa watu watoa huduma kwenye mashughuli, mtu anakwambia nimepata MC bado mchumba sasa, au nimepata mpambaji bado mchumba sasa, au ukumbi nimeshaupata bado mchumba sasa. So unaona kwa asilimia kubwa tunawaza ile siku ya harusi, lakini kiukweli kwa nini tunaomba ni ili kwa sababu ya maisha yale ya ndoa kwa ujumla. Maana harusi ni siku moja tu, lakini ndoa ndo maisha ya muda mrefu. Kwa nimeamua kutoa hizi shuhuda ili watu waelewe kwamba tunaposema kuomba, kiukweli maisha ya ndoa shetani anayafuatilia sana, na katika kitu shetani hapendi ni ndoa yenye amani, ndoa nzuri. Kiukweli shetani hapendi kabisa, ndio maana unakuta mapambano kwenye ndoa ni makali sana. Na ninaposema kwamba watu wamkabidhi maisha yao Yesu, ni kwamba shida, wewe unaona ugumu huko kwenye kuomba, lakini kwenye kuomba sio shida. Yaani unaweza kupata mume, lakini ndio unakuta kuna wale wanapata changamoto, hawajakaa vizuri na Mungu, shetani anapiga, watu wanaachana kabla ya kufunga ndoa. Lakini si kwamba mwanaume alikuwa sio au mwanamke alikuwa hajatoka kwa Mungu. Ni kwa sababu mtu hajakaa vizuri na Mungu, kwa hiyo ameshindwa kuomba, adui amepata mlango. Aya, mwingine unakuta ameolewa lakini hana amani kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu adui ndo anachukua nafasi kubwa, alafu yeye anapita katika mahangaiko. Kwa sababu nini? Hajakaa vizuri na Mungu, adui amepata nini? Mlango. Au yuko tuseme adui anataka kuifarakanisha, yani kuwatenganisha ili yani yeye aonekane kama hayuko vizuri na Mungu. Kwa kiasi kwamba usipokuwa vizuri na Mungu, usipokaa vizuri na Mungu, usipoanza na Mungu, kwa sababu lengo la kuomba ni kwamba umtangulize Mungu mbele, umtangulize Yesu mbele, kwa sababu ndoa ina vita. Kwa hiyo ukishamtanguliza Mungu kwamba Mungu anza na mimi, vita inapokuja inampiga kwanza Mungu, yaani inampiga Yesu, wewe unakuwa wa pili. Kwa hiyo maumivu yake inakuwa ni kama mtu aliyevaa bulletproof, kwamba adui amepiga risasi imedunda kwenye nini? Bulletproof, wewe unabaki uko mzima. So nataka nianze na shuhuda yangu ya kwanza kabisa. Shuhuda yangu ya kwanza ni binti ya wakazi alivyotaka kutuachanisha na mume wangu. Hapo nimefunga ndoa, nina mtoto wa miezi kama 4 hivi. Nikapata dada wa kazi tena, alinitafutia mfanyakazi mwenzangu, enzi hizo bado nafanya kazi. Alivyonitafutia yule binti, sasa amekaa yule binti, kwanza amekuja, ametoka huko kwao maskini, su ni Ukerewe, su ni wapi. Tumepishana miaka 2. Kosa la kwanza hilo. Wewe unaanza unaomba mume sijui au wewe unaomba mke, ili kosa usilirudie. Usitafute dada wa kazi ambaye analingana na mke wako, au wewe dada usitafute dada wa kazi ambao mnalingana umri, yani mnatofautiana kwa udogo sana, au dada wa kazi mkubwa. Nitaendelea huko mbele, kuna shida sana kwenye dada wa kazi wakubwa. Haya, nikampata yule dada, mimi kipindi hicho na miaka yangu 25, yeye ana miaka 23. Sasa miaka 23 ya kijijini ni mingi sana, tofauti na sisi ambao tunasoma. Miaka 23 kwa mtu anayesoma ni michache, kwa sababu wengine tunakuwa ndo chuo mwaka wa kwanza wa pili hivyo. So aka stori zake kila siku, oh, mimi wenzangu wote wameolewa kasoro mimi tu. Mama wao ananichamba mimi sijaolewa sijafanyaje. Sasa mimi sikuona kama ni big deal. Unajua ni utoto eh.
Unajua ambao wamekulia mtaani na sisi tuliokulia shule, akili zetu kidogo zinafanana katika ukuaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa na akili za kitoto kiukweli, yani mpaka unaona na miaka 25, 26, yani bado nina akili za kitoto sana, na vile kwa sababu nilikuwa sijichanganyi sana na watu wazima wazima, na kama nilivyotoaga shuhuda kwamba yani mambo haya kikubwa kikubwa nilikuwa sina, kwa hiyo nilikuwa na akili za kitoto sana. So siku ya kwanza mfika ndio hizo stori zake. Ya pili mimi huwa niko charming, kwa kuzoea na dada ni dakika tu. Ya tatu nikaona mume wangu ananiambia, "Besti, umeingia chuo cha kiume." Nikamwambia, chuo cha kiume aje tena? Akasema mrudishe huyu dada kwao. Mimi nikasema nimrudishe kwao? Hapo nimetoka kuna dada alikaa kama miezi 4, sijui ikatokea nini, sijui alimloga kwao, sijui ilikutokea nini, maana alienda kumsalimia mama yake, nikawa nimemvalisha nguo nzuri, alikuja ni haeleweki, kwa nikawa nimempendezesha, ameenda kusalimia amependeza. Ghafla nikaona tu alivyorudi amebadilika, akaondoka. Kwa ndo mfanyakazi mwenzetu mmoja akamtafuta huyo dada, na huyo dada sio tu amemtafuta, ni ndugu wa mke wake. Sasa baada ya siku 3 unamwambiaje mtu eti kwamba nimemrudisha huyu dada? Sijui nadhani unaona hapo gumu. Kwa nikaa naambia baba, kwani kuna shida gani? Anasema sikia, umeingia chuo cha kiume, mrudishe huyu mtu kwao. Umeona? Basi sasa nikawa najiuliza, imeenda tukapita kama wiki. Na mtoto mdada kwanza analetea kiburi na vitu kama hivyo. Sasa siku hiyo nadhani tu Mungu akanionea huruma. Tulikuwa tunatoka na mume wangu, by then mume wangu hakuwa na mavipindi mengi sana, yani alikuwa ana masters tu, kwa majukumu yalikuwa sio makubwa sana kazini kwake. Tunatoka na baba, tulikuwa tumepanga hiyo nyumba. Kuna nyumba ya nyuma ambayo tunakaa sisi, then unapita nyumba ya mbele ndio ukute geti. Sasa mimi nimetoka, kumbe dada akili yake anajua nimeshatoka mpaka getini. Baba alikuwa ndani. Ghafla nikawa naona nani? Nikawa naona nikarudi, sio nilikuwa nimesahau nini. Narudi namkuta dada amekaa kwenye kochi, amenyanyua mguu mmoja juu. Ameweka kwenye mkono wa kochi. Yaani yuko wazi. Unajua kuwa wazi, nadhani mnanielewa eh? Nilivyoingia akashtuka. Nikamwambia wewe ndio umekaaje hivyo? Anasema nilikuwa namnyonyesha mtoto uji. Nikamwambia mtoto uji imekuwa nyonyo hiyo. Maana mtu anayemnyonyesha mtoto ndo labda ana, yani ni mwili umfuate mtoto. Lakini chuchu ya uji si inamfuata mtoto mahali popote alipo. Nikamwangalia, baba akatoka. Kwani vipi? Kama huyu nimetoka hapa nimemkuta amekaa yani vibaya. Akasema nilikwambia. Nilikwambia mrudishe huyu kwao. Yaani hiyo nimefurahi tu leo umeiona mwenyewe. Yaani ashanifanyia vituko vingi vya kutosha. Nikaona dada amehamaki, amekasirika, anatoka nje. Nikamwambia wewe unamletea kiburi nani? Siku kwa beseni hapo halijakaa vizuri, nikamwambia chukua ile beseni weka hapo. Akalichukua kalibamiza chini. Nikashtuka. Ni nini hiki? Baba anasema yani ashanifanyia vituko vingi. Ndio maana nikawa nakuambia mrudishe kwao, ukawa huelewi. Umeona sasa eh? Nashukuru Mungu amekuonyesha wewe mwenyewe. Yani mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda sijui yani hebu vaa viatu vyangu hapo. Lakini kesho yake nikampa nauli, nikamwambia dada, safari njema. Nimekupa ushuhuda ili kukuonyesha kwamba Mungu akikupa mume, hivi angekuwa mwanaume, wanaume hawa wengine ambao tunawaona kwenye TV, tunawaona kwenye hizi hawa content creator wanaovumbua wanaume ambao ni shida kwenye ndoa zao, angekuwa na muda wa kusema haya yote, si wangekubaliana na mdada kila huko kimya kimya. Lakini Mungu alinihurumia akanipa mwanaume wa design hiyo. Kwa huo mtego wa kwanza ukapita, nikamuondoa dada. Kwa hiyo dada, endelea kuomba Mungu akupe mume wako, ndugu yangu. Kwenye ndoa changamoto ni nyingi, Yesu akapigane kwa ajili yako. Mbarikiwe sana. Huo ni ushuhuda wa kwanza, yaani kuna msururu wa shuhuda. Ninawapenda, Yesu awatunze.